Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji wa idhaa yetu hii bora, channel ya Jamaatul Khair Online TV ya Yanabiul Maarifa, kama ilivyo ada na kawaida kwamba tumekuwa tukitoa masomo mazuri ambayo yana faida katika wale ambao watakaofuatilia, na kwa hakika tumeshapata pongezi nyingi sana kutoka kila kona ya ardhi kwa watu ambao wamewahi kufuatilia masomo, hasa Dr. Sahibul Fakhama Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Al-Ghazali ambaye amekuwa akijitoa wallahi ili kuweza kuwajuza watu yale ambayo wamekuwa hawafahamu, labda pengine kwa namna moja ama nyingine bado hawajayapitia au hawajayasikia. Sheikh amekuwa akituletea hapa hapa katika chaneli yetu hii bora kabisa ya Yanabiu Almaarifa, kwa maana ya Jamaatul Khairi Online TV. Nikwambie tu kwamba tulikuwa na darsa zuri sana linalohusu namna gani, hesabu ipi na nini ambacho kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa aya ipi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea ufunguo wa masala ya utajiri, masala ya mafanikio. Ni aya gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea siri yake hapo? Sheikh Yusuf Diwani katika episode namba 1 akatufungulia ili fumbo, tukaiona ni aya ya kwanza katika Mushafu Sharif, ambayo mushafu ambao umekusanya sura 114. Sura ya kwanza kabisa na aya ya kwanza kabisa ndiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri ya masala ya mafanikio, siri ya utajiri, siri ya mtu kuweza kufanikiwa mambo yake vile anavyotaka kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaipata ni Bismillahi Arrahman Arrahim. Lakini utaona hapa mpenzi mtazamaji, angalia hapa nyuma ya ubao katika episode yetu namba 1 tulifika sehemu shekhe akaahidi akasema atalifafanua ili somo vyema kupitia ubao ili wewe mtazamaji uweze kufahamu vizuri, uweze kuona ni jinsi gani, ni kwa namba gani, ni wapi ambapo kwako ukikaa nao chini ukamwambia Mwenyezi Mungu kupitia taaluma iliyoko ndani ya aya hii ambayo ni Bismillahi Arrahman Arrahim. Ni aya nyepesi ambayo watu wengi mnaifahamu. Kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Yusuf Diwani leo somo letu hili, darsa hili litakuwa liko hapa nyuma ya ubao. Atachambua kwa mapana kabisa, kama ambavyo unaona hapa kuna mambo ameyapanga hapa, kuna kalima tu kalima tu kalima tu kalima mara nne, ambao hii utaona kabisa imedhamini Bismillahi Arrahman Arrahim. Sheikh atakuja kuchambua hapa biaunillahi alkarim. Na kuna namba nyingi unaona hapa, kuna namba nyingi sana unaona zimepangwa hapa namba, kuna 6643, lakini pia kuna namba hizi kuna 949, halafu hapa chini kuna namba hizi 2240, lakini pia kuna 320, hapa kuna 181, hapa kuna 1267, hapa juu kuna 8883. Jumla ya hizi namba, jumla ya hizi idadi, shekhe ndio yuko hapa kwa ajili ya kukujuza ili ujue Bismillahi Arrahman Arrahim. Kwako wewe itakuwa ni mujarabu kwako kufungua mambo yako, kufanikishia mambo yako, kupata utajiri, kupata uwezo wa kumeki yote ambayo wewe unakusudia, yale yote ambayo unakusudia kuyafanya, mambo yako, biashara, uwe mfanyabiashara mkubwa, mambo yako yaende vizuri kabisa kwenye masala ya riziki. Siri yako kubwa na mafanikio yapo katika hizi namba ambazo umeziona hapa katika ubao. Kwa muda huu namwita shekhe leo darasa letu la sura yetu hii au aya yetu hii ya Bismillahi atalifanya katika ubao. Naam, twende pamoja nami tumsikize mwalimu. Naam, Sayyid Sheikh Yusuf Diwani, karibu sana. Darsa la leo watu wanataka wajue siri ya bismillah ikoje. Naam, bismillah, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika darsa yetu iliyopita ikielezea Bismillahir Rahmanir Rahim fi jilbil ghina, katika masala mazima ya kuvuta utajiri. Je, inatumiwaje? Ni siri gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim? Na je, unajua ni namna gani inavyotakiwa kufanyika? Katika darsa letu lililopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala tulieleza na tukasema tutaichambua kupitia katika ubao, ili wewe ndugu yangu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa darsa zetu uweze kufahamu na kuweza kufanya majambo wewe mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya riziki zako, lakini Allah atakujalia kupata ghina, kwa maana utajiri, lakini kadhalika Allah atakujalia kama we ni mfanyabiashara, biashara zako zitakwenda vizuri. Kama ni mfanyakazi, kazi yako itakuwa na neema kubwa, lakini biidhnillah utakuwa na mahusiano mazuri sana na watu pale ambapo utapoweza kuyafanya haya. Kumbuka tunatoa darsa hizi ili ufanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie, nikiwa mimi pamoja na timu yangu Al-Akhi Sheikh Sabasi Bel Kubra na wengine katika timu yangu, lazima itakugharimu. Ndio maana tunatoa darsa hizi ili ufanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, moja katika sehemu ya msingi ambayo nataka nielekeze, tunaona hapa kuna bismillahi arrahmani arrahim. Hapa aya hii ya mwanzo katika Qur'ani inakuwa imetimia kwa kuwa ina maneno manne. Sasa kalimatu bismi, hili neno linalosomeka kama bismi, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake ni tatu, kwa maana kuna be, kuna sini na mim. Ukizihesabu hizi harufi utakuta idadi ya harufi ya jina hili au neno hili, utakuta idadi yake ni harufi tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyoandikwa hapa katika ubao biidhnillah. Lakini kadhalika kalimatu Allah, neno linalosomeka kama Allahi, kwa maana bismillahi, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake, neno linalosomeka Allah, arba'atu hurufin, ni harfi nne, kama jinsi ambavyo unavyoona hapa. Hizi ni harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana alifu, lam, lam na he zinapatikana harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kalimatu thalitha, neno la tatu ambalo linasomeka Arrahman, neno hili adadu hurufiha, idadi ya harufi zake sitatu hurufin, ni harufi sita kama jinsi ambavyo mnavyoziona hapa, kwa maana alifu, lam, re, he, mim na nun. Hapo unapata harufi sita. Lakini kalimatu rabia, neno la nne katika bismillahir rahmanir rahim ni neno linalosomeka arrahim. Adadu hurufiha, idadi ya harufi zake kadhalika sittat huruf, ni harufi sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana alifu moja, alam mbili, re tatu, he nne, ye tano, mim sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa aya inakuwa imekamilika. Lengo la kuyafanya haya ni kukupa siri nzito iliyo ndani ya bismillah, na wewe kama utatulia vizuri na ukaifanyia katika utaratibu tutakaokuelekeza, wewe utakwenda kuwa mtu mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi harufi lau kama utazijumlisha, kwa maana tatu ukaijumlisha na nne, ukajumlisha na 6 ukajumlisha na 6, hisabu itakuja namba 19. Kwa maana Bismillahir Rahmanir Rahim hii imejengewa kwa harufi 16 na 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi 19 katika lugha nyingine maana yake ni Bismillahi Arrahmani Arrahim, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kama utafanya vitu vinavyoitwa tasalsuli. Tasalsuli maana yake ni kuzifatisha hizi hisabu namna zilivyo. Kwa maana tumeona neno bismi, bismi lina harufi tatu, ukaandika namba 3. Alafu kadhalika Allahi ina harufi 4, ukaandika namba 4. Kwa maana namba 4 ukaandika kulia kwako, yani kulia, yani ukaanza namba 3 kulia, alafu namba 4 ikafuatia ikaja kushoto, lakini namba kisha baada ya hapo inakuja kalimatu thalitha, neno la tatu ambalo ni Arrahman, tunasema idadi yake ni namba 6, ukaandika namba 6, alafu idadi pia ya neno Arrahim ni namba 6, ukaandika 6. Katika tasalsul tunasema hesabu inayokuja inakuwa 6643. 6643. Lengo la msingi ni kukuelekeza na kukufundisha wewe biidhnillah katika hesabu hizi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukaone siri ya bismillah na vipi unaweza kufungua ile milango ya kuingia katika utajiri alioweka Allah kama hazina ndani ya bismillahir rahmanir rahim, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tumesema Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza utajiri wa wewe unayetaka kupata utajiri katika namba 7 biidhnillah. Hisabu hii 6643 ni mudhaafati saba, ni katika mudhaaf ya namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hii, lau kama utaigawa kwa 7, kwa maana hisabu hii kama utaigawa kwa 7, maana yake utapata 949. 949 ndiyo hisabu ambayo itakayopatikana, na ukifanya 949 mara 7 itakuja 6643 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Shika hisabu hii, tunakwenda sasa ili uone namna gani unaweza kufanya wewe ndugu yangu, na inshallah vipi Allah anakwenda kukufungulia majambo yako na wewe ukameki utajiri. Cha msingi kinachotakiwa ni wewe uwe na asbabi, kwa maana lazima kwanza uwe na kitu ambacho kitachokufanya wewe kufikia malengo, alafu ndipo ufanye utaratibu huu. Wallahi biidhnillah, wewe utaona muujiza, utaona maajabu makubwa. Ndugu yetu katika ardhi ya Lagos, Nigeria, ameyaona makubwa baada ya kufanya utaratibu huu na Allah akamjalia kila la kheri. Sio huyo tu, yupo ndugu yetu mwingine katika ardhi ya Oman, maeneo ya Salala. Alhamdulillah, tumekuwa na al-akh Sheikh Sabasi Bil Kubra katika ardhi ya Salala Oman, na tumefanya mambo makubwa biidhnillah kupitia bismillah. Nafikiri hata ndugu zetu ambao wanatufuatilia ambao tumewahi kuyafanya majambo haya kwao, wanasema hakika katika haya ambayo tunayo yazungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunakwenda sasa kutazama ufunguo wa mlango huo. Je, tunafunguaje? Watu wanapataje hazina iliyohifadhiwa na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika bismillahir rahmani arrahim? Tunasema kalimatu bismi, kwanza neno linalosomeka kama bismi, adadu hurufi alifi wallami walha, idadi ya harufi zinazotengeneza jina la Allah. Allah ambaye ndiyo yule anayetoa, anayempa mtu utajiri, anayetoa akampa mtu riziki, anayetoa akampa mtu kile anachohitaji. Basi katika bismillahir rahmanir rahim, basi hizi harufi zinazotengeneza neno Allahu, kwa maana alifu, lamu na he, ukihesabu katika neno bismi ya kwa maana be, sini na mim, utakuta katika neno hili Harufi ambayo inasomeka kama alifu au lamu au he hautaipata katika neno hili. Kwa maana hiyo tunaandika hapa sifuri kwa sababu hakuna harufi miongoni mwa harufi zinazotengeneza jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika neno hili linalosomeka kama bismi. Kwa hivyo tunaandika namba sifuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini alkalimatu Allahi, neno Allahi kwa maana bismillah, adadu hurufi alalifi wallami walha, idadi ya harufi hizi ambayo tunaita alifu, lamu pamoja na he katika neno hili ambalo linatengeneza jina la Allah linalotambulika kama Allah. Ukitazama utakuta zinapatikana harufi nne, kwa maana alifu, lamu, lamu, he. Kwa hiyo ni harufi nne. Kwa mazingira kama hayo sasa, ili twende sambamba, tunaandika hapa namba 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kalimatu neno Arrahman, neno Arrahman adadu hurufi al-alifi wal-lami wal-ha, idadi ya herufi ambayo ni alifu, lamu na he. Idadi ya harufi hizi ukitazama katika Arrahman zinapatikana ni harufi mbili tu miongoni mwa harufi zinazotengeneza jina la Allahu, kwa maana ni alifu na lamu. Kwa kuwa ni harufi mbili, basi hapa tunaandika namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri, twende tukafungue hazina, na bila shaka utaona mazuri na makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kalimatu arrahimi, neno arrahim, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake, alalifu wallamu walha, yani adadu hurufi alalifi wallami walha, idadi ya harufi zinazosomeka kama alifu, idadi ya harufi zinazosomeka kama lamu, na idadi ya harufi zinazosomeka kama ha, ambazo zinatengeneza ismul jalal. Idadi hizo katika neno hili utakuta ni harufi mbili tu, ambayo ni alifu na lam, alifu na lam. Katika mazingira kama hayo, kwa kuwa ni harufi mbili, tunaandika hapa pia namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa ili tuende sambamba, tutazame neno bismillahi rrahmani rrahim. Kwa hiyo bismi, kwa kuwa hakuna harufi miongoni mwa harufi zinazotengeneza neno Allah, tunaandika sifuri kama tulivyosema hapo mwanzo. Chini ya neno bismi tunaandika sifuri. Allahi, tunaangalia harufi zinazotengeneza neno Allah, tutazikuta ni harufi nne. Chini ya Allah tunaandika namba 4 kama jinsi ambavyo unavyoona, tunaandika namba 4. Lakini kadhalika Arrahman, neno linatengeneza Allah, harufi zinazotengeneza Allah katika neno Arrahman ni harufi mbili tu, kwa maana ni alifu na lam. Tunaandika namba 2 kwa sababu ndio harufi zipo chini ya Arrahman, tumeandika namba 2, na Arrahim pia ina harufi mbili, tunaandika namba 2. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya ukizifanyia tasalsulat, hisabu itakayosomeka itakuwa 2240, 2240, 2240. Maana kitaalamu tunasema bismillahi arrahmani arrahim katika kutaja jina la Allah, ambaye huyu Allah yeye ndiyo mtoaji wa riziki na yeye Allah ndiyo mtoaji wa kumpa mja wake aina ya utajiri anaotaka, iwapo utajua njia nzuri za kupita. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Maana yake ni nini? Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, watapokuuliza waja wako kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu sana, ninajibu hapo kwa hapo. Mtu anapoomba, mja anaponiomba, najibu hapo kwa hapo bila kuchelewa pale wanaponiomba hawa waja wangu. Sasa waniamini, Baada ya kuniamini kadhalika vile vile wafanye mambo mazuri. Sasa moja katika mambo ya msingi yatakayosababisha wewe kufanikiwa haraka ni kuomba kwa ujuzi, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maarifa, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa taaluma ambazo yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya Qur'ani tukufu. Hizi ni khawasul Qur'an, ni siri zilizo ndani ya Qur'an biidhnillah. Sasa swali ni moja la msingi ambalo watu wengi sana ndipo mmekaa hapa. Sasa tunafanyaje ili kuweza kuupata huo utajiri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kama hazina kupitia katika Bismillahir Rahmanir Rahim? Hapo sasa ndipo mahala na kuja biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunakwenda kutazama hizi idadi kuu ambazo zinazoonyesha mudhaafati ya namba 7. Kwa maana katika 6643 ukigawanya hii kwa 7 utaikuta hesabu inayokuja ni 949. 949. Andika 949. Alafu njoo hapa katika jina la Allah, kwa maana 2240 ukiigawanya 2240 kwa 7 hesabu itakayopatikana ni 320. Sasa jumlisha 949 na 320, hesabu itakuja 1269. 1269 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena, hesabu itakayokuja ukijumlisha hii 949 na 320, hesabu itakayokuja ni 1269. 1269. Nini maana ya 1269? 1269 maana yake kwa wewe sasa ambaye unataka utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ukiigawanya mara 7, 1269 ukaigawanya kwa 7, hesabu itakuja 181 na itabaki namba 2. Kwa maana 181 ukaifanya mara 7 itakuja 1267. Nini? Kwa nini imekuja katika 7 hii ya mwisho? Hii 7 ni katika zile mudhaafati rakmi 7, katika namba 7 ambayo tunaona kwa mujibu wa taaluma na maarifa, namba 7 ndiyo namba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa na pawa ya ajabu, pawa ambayo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala inaweza kumfanya mwanadamu kufikia mafanikio na Allah akampa utajiri katika kile anachokiendea kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini cha kufanya katika hali za namna hii? Ndugu zangu, ile namba 2 ambayo tunaitaja hii namba 2 maana yake inaonyesha kalimatu thania min kalimati bismillah, neno la pili katika maneno ya bismillah ambayo ni nani? Allah. Huwa almu'ti, ambaye ndio anayetoa, huwa alghani, ambaye yeye ndio tajiri anayetoa utajiri kumpa anayetaka na kutamani huo utajiri pale anapojua njia za kupita na kumwambia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na majambo yakaenda vizuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya ni maajabu na ni muujiza wa hali ya aina yake. Fanya leo alafu utaona maajabu ya Allah katika haya ambayo tunayaeleza kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini jambo la kwanza, jipime kwanza. Je, nafsi yako inaweza kuhimili pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa utajiri? Utaweza kuhimili au utakufuru? Jipime kwanza. Ukijiona kwamba huwezi kuhimili katika hali ya namna hiyo, usiingie katika dhima hii, kwa sababu ni hatari sana. Unaweza ukapata utajiri lakini ukakutoa katika taa ya Allah, ukaishia katika moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannam. Allah atulinde na atunusuru katika hali za aina kadhaa. Ndugu zangu, kwa mazingira kama haya, wewe ambaye unayetaka utajiri, sasa bismillah ambayo unatakiwa kuisoma wewe utaisoma mara 8883, mara 8883. Nini maana ya hii 8883?
Maana yake ni kwamba 6643 jumlisha 2240, hisabu inakuja 8883. Ndio hisabu ambayo inatakiwa kuisoma kila siku ndani ya masiku 40 mpaka 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakuwa unasomaje? Utakuwa unasoma bismillah 1267. Baada ya kusoma 1267, kisha unaweka nia zako za Allah kufanyia wepesi. Lakini ni vizuri kila siku miongoni mwa masiku haya au baadhi ya masiku huwa unafanya dhibha, kwa maana unafanya chinjo la mnyama. Allah akikuwezesha chinja ngamia, akikuwezesha chinja au la sivyo chinja ng'ombe, la sivyo chinja mbuzi, kondoo, la sivyo chinja mbuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu toa sadaka, wape watu sadaka, mkono wako wewe wa kutoa sana, kuwasaidia wale muhtajin wenye shida na matatizo mbalimbali. Ndani ya masiku 40 utaona muujiza na maajabu ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe utakuwa unasoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Inapofika idadi 1267 unaweka nia, unamwambia ya Rabbi, mimi nina kibiashara changu, ya Allah, kupitia kibiashara hiki, ya Rabbi aghnini an halalik, ya Rabbi nipe utajiri katika halali zako kwa hurma na utukufu wako. Unachimba madini, mwambie ya Rabbi, ndio nakwenda sasa, natuma watu wangu, natuma wataalamu wangu, ya Allah, wasirudi isipokuwa wawe wamefanikiwa, tena iwe katika hali ya wepesi kwa hurma na utukufu wako. Naomba fanya haya kama walivyofanya baadhi ya wenzako katika Ayatul Kursi, na sasa hali zao ni nzuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah azidi kuwapa mazuri kwa sababu wanafata taratibu zilizokuwa nzuri, na Allah ajalie kila la kheri. Ndugu zangu, tunasema haya na kutoa ilmu hii ni kwa sababu ufanye wewe mwenyewe. Ukitaka sisi tukufanyie itakugharimu sana. Kwa kiasi hicho ndio maana tunatoa ilmu ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kama utakuwa umefuatilia vizuri kwa utulivu mzuri kabisa, utakuwa umeelewa darsa hili na mambo yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukutane katika baadhi ya masomo yanayokuja insha Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani umestafidi na darsa la leo, darsa ambalo Sheikh Yusuf Diwani amekuwa akiliendesha hapa kwa wakati huu. Tumeona siri nzito ya bismillah na utajiri. Wakati Sheikh akiendesha darsa, mimi nilikuwa naona machoni zinanipitia noti noti tu, yani kuona kwamba maisha yako hapo. Naona kabisa kwamba machimbo ya madini yako hapa kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake katika bismillah kwenye siri yake tumeona mzigo mzito uko hapa, kumbe katika 6643 na 2240 hapa kuna siri ya mpangilio wa bismillah maneno, na kuna siri ya mpangilio wa ismu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi kazi iko hapa kwenye 340 plus 949, 320, naam, 320 jumlisha 949 tunapata hesabu yetu ni hii hapa 1269.
329. 9, naam, sababu kuna mbili kule
Naona naam, kuna mbili huku. Sasa hii hesabu ukigawanya kwa 7 ndo napata 181.
na moja, sahihi,
Naona ina maana jumla sasa tunapata hesabu hii kubwa. Sheikh Diwani, hesabu hii kubwa tumeipata kwenye mjumuiko wa 99, 1643 na 2240, jumla tukapata 8883.
wa 1643 na 2240, 883, sahihi,
Ndio idadi ambayo unatakiwa wewe ukae mahala ufanye kazi. Nimuulize Sheikh kwa niaba yako, kwa siku ngapi na kwa siku mara ngapi?
siku 40, sahihi.
Naam.
Kwa siku ndio inatakiwa upate hesabu hii 8840, 8883 kwa siku moja.
Inatakiwa upate hiyo, na itakuwa inasomwa kwa pati maalum, kwa maana 1266 67 mtu anaweka nia. Baada ya kuweka nia anarudia tena kusoma 1267, anaweka tena nia, anaanza tena 1267 mpaka idadi 8883 iweze kutimia kwa siku. Utafanya hivyo ndani ya muda wa masiku yasiyopungua 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Na je, shekhe, mtu anaweza akafanya pengine kila baada ya swala ndio akafanya, au kuna wakati mwafaka? Maana nataka kujua pia hilo, kuna wakati maalum wa kufanya jambo au ni muda wote katika siku mtu anaweza akafanya?
Wakati sahihi kabisa. Kitaalamu na kimaarifa, ili swala huwa kuna vitu vinavyoitwa rasdi. Rasdi inatokana na kila siku kunakuwa na mabadiliko ya nyakati zilizokuwa mujarrab. Nafikiri ipo siku tutafanya darsa la watu kuzijua zile nyakati gani jinsi zinavyobadilika zinavyokwenda. Tutafanya darsa hiyo biidhnillah. Unaweza kufanya wakati wote, lakini kufanya wakati maalumu ni kitu kizuri zaidi.
Jambo bora zaidi. Tayib.
Tayib.
Naam, niseme tu kwamba tumestafidi na sasa kazi kwetu, kazi kwetu, kazi kwako mpenzi mtazamaji, chukua nafasi, kaa, jiwekee ndani, jiwekee muda, fanya majambo. Bismillah ni nyepesi tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, bismillah. Lakini safari ni ndefu, mara 8883, safari ni ndefu, mara siku 40. Kazi ni nzito. Na tunasema kwamba siku zote shekhe anapenda ufanye wewe mwenyewe. Haya ni taaluma hii.
Mmoja anasema la yatamatta almajda man lam yarkab alkhatar wala yanalu alula man qadima alhadhar.
Naam. Allahu akbar.
Anasema siku zote la yatamatta almajda, hawezi kufikia katika utukufu au katika malengo man lam yarkab alkhatar, yule ambaye hatokutana na mikiki mikiki. Kwa maana wewe ukataka kwa maana utajiri uje kwa wepesi, ni lazima uhakikishe kwamba unaacha kazi, unafanya kazi. Wala yanalu alula man qadima alhadhar, na wala hawezi kupata utukufu yule ambaye anaitanguliza tahadhari nyingi sana. Maana kuna mtu mwingine anasema shekhe, nataka unifanyie, tena anaanza kusema kwa gharama yoyote niko tayari. Sasa sikiliza kichekesho, ukimtajia gharama, shehe, mimi nilikuwa najua shilingi 800 tu hivi, 800? Aya, mwingine anasema aya, sasa kama ndo nimefanyiwa nishatoa, alafu sijapata kile ninachotakiwa kukipata. Wewe huwezi kufikia malengo, kwa sababu wala anasema wala yanalu almajda man qadima alhadhar, hawezi kufikia katika malengo yule ambaye anatanguliza tahadhari nyingi kila wakati, tahadhari tahadhari tahadhari, utafeli. Kwa hiyo cha msingi lazima yani uache kazi ufanye kazi. Na mmoja anasema ghaliban nudayi'u almala bahthan anil mal, ni kawaida kutoa ili upate, ni kawaida wala sio maajabu. Yani ndo kanuni, tunatoa mali ili kupata mali, ni kawaida kabisa. Mwingine anakuambia shehe, sasa mimi siwezi kuchinja, sina cha kuchinja. Basi kaa hivyo hivyo shehe, ndio ilivyo, haiwezekani. Yani lazima utoe ndipo upate. Hizi ni taaluma shehe.
Naam. Tayib, na mtu mmoja pia anasema man talaba al-ula sahara layali.
Sahara layali. Tayib.
Mtu yote ambaye anataka afike katika utukufu hutumia masiku akakesha. Wako watu wamepewa daraja la juu. Kuna watu wanaitwa as-salihin, kuna watu wanaitwa muqarrabin na kuna abrar. Hivi ni vyeo, lakini si vyeo vya bure bure, ni kwamba ni vyeo vya watu walijipinda, walikaa chini wakasema na Allah, wakatoa muda wao. Yuko mzee wetu mmoja katika wazee wetu ambao walituzaa, marhumu Mwinyi Diwani, katika historia yake Mwinyi mwenyewe, inasemekana ilikuwa mpaka ukimtazama vidole vyake ilikuwa ni kama yani vinaungua vidole vyake, lakini kumbe siri yake ni nini? Watu walivyokuwa wanakesha na nyiradi kadhaa, inafika sehemu mtu ili asilale anakuwa na moto wa mkaa amekoka, amewasha ule moto pembeni. Kwa hivyo ili asilale, inafika sehemu anachoma kidole chake katika ule moto, ule uchungu wa kwamba namna unavyojua vidole kikiungua kinavyokuwa kina maumivu, ule uchungu usingizi unaruka, mtu anasema na Mungu ili hesabu yake ikamilike. Vidole vinaungua, vidole anachoma vidole kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hesabu yake ikamilike ya ile nyiradi. Hakuna kulala, anaofukuza usingizi, ukija anachoma kidole Usingizi anaofukuza, mara maisha yake yote alikuwa anafanya hivyo. Ukiangalia vidole vyake unaona kabisa do, watu walikuwa wanafanya habari nzito. Kwa hiyo walikuwa wanateseka ili Mungu alipe janna yenye daraja hali ya juu. Kwa hiyo lazima ifike sehemu ukubali kutoa, kuweka muda wako, na kama muda wako utaufidia. Mfano mfupi tu mpenzi mtazamaji, ni kama ilivyokuwa ibada ya funga ya saumu. Mwenyezi Mungu amesema anatakiwa tufunge sisi wenyewe siku ngapi? Siku 30. Lakini kama ikifika sehemu wewe huwezi kufunga, taban unaweza ukatumia njia ifuatayo. Kama una dharura ya kimsingi na kuzuia wewe kuweza kufunga, maanake unaweza ukatumia kutoa nini? Taamu, kwa maana vibaba situna masakin, ukawalishiza maskini 60. Unaona, ukufanya kazi hiyo kule yaum, ukawa unatoa vibaba kwa mujibu wa utaratibu ule husika. Maana yake ile ni pesa, ulikuwa kufunga ni bure. Kama kufunga huwezi, lazima utoe pesa mfukoni. Ndio maana tunasema kujifanyia wewe mwenyewe hii jambo halina gharama yoyote, lakini intushghili nasa taghram thamana, kama utahitaji za kumshughulisha mtu, mwalimu, shekhe akae chini na timu yake akufanyie utaratibu huu kwa ukamilifu kabisa, lazima itakugharimu. Wewe mwenyewe unaona hii ni kazi sio ya mchezo, kazi ni nzito sana. Wabillahi tawfiki, nikwambie tukutane katika mambo makubwa, kwa sababu shekhe huko mbele Allah akijalia atakuja kutuwekea siku miongoni mwa siku, lakini cha msingi muwe na subira. Maana tukishasema hivi mtakuwa mnasumbua sana. Shekhe vipi? Fanyeni subira. Shekhe ana kazi nyingi mno, ana majukumu mengi mno. Kuna wakati tunachelewa kutoa darsa kutokana na majukumu yanakuwa ni mengi. Wengine akishasikia tu ukiahidi jambo basi inakuwa ni shida. Nikwambie kwamba iko siku shekhe ataweka hili darsa la kujua mabadiliko yale zile nyakati zinakuwaje kama alivyosema. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.